A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu cha mara kwa mara kinachozungumzia ndoa iliyofaulu, nilipenda tuendelee na kuzungumzia kile tulichokuwa tunakizungumzia hapo nyuma kinachohusiana na aya tukufu katika Surat Al-Baqara 223. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum. Tafsiri ya aya hii na maana yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhana anasema wake zenu ni kama makonde yenu, wake zenu ni kama konde zenu. Fatu harthakum, basi ziendeeni konde zenu, anna shi'tum, mpendavyo. Na katika kuzungumzia tuliouita ni mfanano au mfananisho baina ya wake ambao Qur'ani imewaita ni mashamba ya waume zao, tukasema bila shaka ikiwa mwanamke ni shamba, ikiwa mke ni shamba, basi bila shaka mume atakuwa ni mkulima. Na tukanakili baadhi ya mitizamo ya maulama kuhusiana na aya hii tukufu na malengo ya kulima. Katika maulama wengi wakizungumza kwamba fatu harthakum anna shi'tum, maulama wakazungumzia ule utofauti wa mikao katika tendo la ndoa, mikao ambayo kwa hakika wengi tunaifahamu na wanandoa wanaifahamu. Anna shi'tum, mpendavyo, vile mkulima anavyoamua kuanza kulima shamba lake, anaweza kaamua kulima kwa urefu, anna shi'tum, apendavyo. Anaweza akaamua kulima kwa upana, anna shi'tum, apendavyo yeye. Anaweza akaanzia katikati, anna shi'tum, apendavyo yeye. Kwa hivyo lile shamba lilivyo, mkulima ana uhuru wa kulilima na kulianza vyovyote anavyotaka yeye. Maulama wakasema anna shi'tum, maana yake ndiyo hiyo. Sasa ukiangalia vile mkulima anavyokwenda shambani, na ndo hapo utakuja kuona katika adabu za kulima, katika adabu za kukutana wanandoa, katika adabu za kujamiana wanandoa, kuna adabu hapa inasema muraatul awqat, kuchunga muda. Na hili ni la kawaida kabisa kwamba tumezoea sisi, bali ni vizuri, bali ndivyo tulivyo, tuna hali ilivyo kwamba siku zote ukiwatizama wakulima wanakwenda kulima asubuhi na mapema, na wenyewe wanasema kabisa kwamba baada ya saa 6 jua likishapinduka linakuwa ni kali. Kwa hivyo kulima kunaleta uvivu, haiwezekani na kuwa ni ngumu. Kwa hivyo utaona wakulima wote wanashikamana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ali inayosema burikat li ummati fi bukuriha, kwamba umma wangu umepewa baraka katika kule kuwahi kwake, kwamba kuwahi kuamka, burikat, huko kumetiwa baraka kwenye umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, burikat li ummati fi bukuriha. Kwa hiyo wakulima wanawahi sana kwenda kulima 11, wengine saa 10 usiku wameshaamka, wapo mashambani. Wengine wakimaliza tu kuswali salatul fajr, tena anahakikisha salatul fajr inamkuta yupo shambani, anamaliza kuswali anavaa nguo za kulimia. Kwa hivyo utaona katika masala ya kulima kuna kuchunga wakati, si kila muda mkulima anakwenda shambani kulima. Kwa hivyo hili lizingatiwe vizuri. Kwa hivyo ukihamisha sura hiyo katika kukutana wanandoa na kufanya tendo la ndoa, vile vile kuna kuchunga muda kukutana, na ndiyo hapa tunakuta kuna adabu za kukutana na kujamiana wanandoa, ikiwepo kuchunga nyakati za kukutana, na pakawepo na mgao au mgawanyo wa zile nyakati nzuri wakaziita al-awqatul mahmuda, na nyakati ambazo ni vibaya kukutana wakaziita ni al-awqatu al-makruha. Hili tutakuja kulieleza kwa upana zaidi, lakini nilitaka nigusie kitu muhimu sana hapa, kwamba moja ya matatizo ni haya baina ya wanandoa, na pamoja na hili ni jambo la kawaida kwa wanandoa wapya, wanandoa walioingia katika maisha ya ndoa, ikiwa kila mmoja ana ugeni katika hilo, haya inakuwepo. Lakini moja ya vitu muhimu ambavyo wanandoa wanapaswa kujaribu kuviondoa ni masala ya haya, kwa maana nzuri haya, kwamba pasiwepo na mipaka katika kukutana katika tendo la ndoa baina ya mke na mume. Yani mke asiwe na aibu wala mume asiwe na aibu katika hilo. Na moja ya maneno ya Ali ibn Abi Talib niliwahi kusoma mwenyewe akisema, alhayau yartafi'u wal auratu tajtami'u shay'un ashbahu biljununi, kwamba aibu huondoka, huondolewa, lakini vile vile na wanandoa hukutana, viungo vyao hukutana. Kwa hivyo katika viungo vya mume na mke kukutana ni vigumu kidogo kama kutakuwa na aibu katika mmoja baina ya wawili. Kwa hivyo hii ni ibada, na hii ibada ni tukufu na imezungumzwa vizuri, na ibada hii ikawekewa taratibu katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawekea taratibu za kuchunga masala haya. Kwa hivyo ni shay'un muqaddas. Tubebe mtizamo kuhusiana na tendo la ndoa baina ya wanandoa kuwa ni kitu kitakatifu na ni kitu kizuri. Na mara kadhaa tumesema kwamba kuna mtu alikutana na al-Imamu Sadiq alayhi salam siku ya Ijumaa, na al-Imamu Sadiq akamuuliza, ewe ndugu yangu, umetoa sadaka leo? Akimtanabahisha na kumweleza kwamba ni siku muhimu ya mtu kutoa sadaka. Lakini bwana yule akalalamika, hali mbaya, maisha magumu. Al-Imamu Sadiq alayhi salam akamwambia, sasa hivi nenda nyumbani ukakutane na mke wako, nenda nyumbani ukamwingilie mke wako, nenda nyumbani ukafanye jimai na mke wako. Hakika kufanya hivyo ni sadaka kwake mke. Hakika kufanya hivyo wewe ni swadaka kwa mke. Kwa hivyo masala si tu ni ibada ya kawaida, la, kuna ujira mkubwa ndani yake. Kwa hivyo haya kwa wanandoa iondolewe. Naam, inaweza ikabakia haya ya hapa na pale, lakini moja ya sifa muhimu ya mke ni almutabarrija, ni yule anayejua madhaifu ya mume wake na akaweza kuyatumia. Kwa lugha nyingine, almutabarrija ni yule anajiweka, mwanamke anayejiweka muweko ambao utakuwa ni smaku ya kumvuta mume wake. Hiyo ndo maana ya almutabarrija. Kama ni nguo nyepesi, basi anazivaa mbele ya mume wake. Kwa hivyo utaona kuvaa nguo nyepesi, kuvaa vile vitu fulani fulani vyepesi vile, kama mke atakuwa na haya hatoweza kuvaa na kutembea mbele ya mume wake. Kwa hivyo sifa katika sifa muhimu za mke bora ni yule anayepunguza nguo, ni yule anayekuwa na vinguo vyepesi vyepesi vyenye kuonyesha onyesha mbele ya mume wake. Na hili tutaona kwamba ni haliwezi kufanyika ikiwa mke ana haya. Hii ni ibada, hili ni jambo zuri, liendee ukiwa unafika, unaamini kwamba Mwenyezi Mungu katika vitu alivyovihalalisha ni hichi kitu jimaa baina ya mke na mume. Sasa nilipenda kugusia jambo muhimu hapa katika adabu za kujamiiana baina ya mke na mume ni adabu inayosema tajannubu nadhari lil'aura athna aljimaa, ni kuepuka kuangalia kiungo husika wakati wa kukutana na wakati wa jimai. Ni kujiepusha na kuto kuangalia, ni kujiepusha kuangalia sehemu ya mke na mke kuto kuangalia sehemu ya mume. Ni mume kuto kuangalia kiungo cha mke wake na mke kuto kuangalia kiungo cha mume wake. Na utaona hii inatofautiana kidogo na adabu au namna tu watu wanavyokwenda kulima, kwamba utaona mkulima ili ajue sehemu anapeleka jembe, ili aweze kupeleka jembe lazima ajue jembe analipeleka wapi, sawa sawa, eh? Lakini utaona katika kulima huku baina ya wanandoa, kujamiiana wanandoa, utaona kwamba lile jembe hatakiwi mume aliangalie, la kwanza, lakini vile vile mume kuangalia pale anapokwenda kulima, na kinyume chake vile vile, na kinyume chake vile vile. Na masala haya na viungo hivi havikuwekwa ili kuangalia. Narudia tena, na viungo hivi havikuwekwa ili kuangalia. Na ndio pale tunaporudi kuangalia maana ya aura. Neno aura, uchi, ni kile ambacho kinakuwa ni vibaya kukitizama. Yakbuhu an-nadharu ilaiha, kukiangalia kunachukiza. Ndo maana ya aura, ni kitu ambacho kinachukiza kukiangalia. Kwa hivyo ukija katika adabu za kukutana wanandoa, utakuta kwamba si vizuri wajiepushe mume kuangalia kiungo cha mke na mke kuangalia kiungo cha mume. Sasa huu ni utofauti katika kulima baina ya wanandoa, kwamba mkulima haangalii sehemu anayolima sasa, lakini mke vile vile haangalii kiungo cha mume wake. Hilo ni la kwanza muhimu sana. Sasa nataka niendelee mbele kidogo, kwamba katika hasara za mume kuangalia sehemu na kiungo cha mke wake wakati wa tendo la ndoa, na naomba hapa tuelewe vizuri ni kwa nini kuna hasara mwanaume kuangalia kiungo cha mke wake wakati wa tendo la ndoa, na kinyume chake mke kuangalia kiungo cha mume wakati wa tendo la ndoa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipokuwa anampa adabu hizi mwanafunzi wake Amirul Mu'minin Ali, alimtolea sababu akamwambia Ali, ikiwa mume atatizama kiungo cha mke wake wakati wa tendo la ndoa, halafu Mwenyezi Mungu akapitisha kadhaa yake pale kwamba wapate mtoto, anasema upo uwezekano wa mtoto yule kuzaliwa ni kipofu. Kwa hiyo masala ya wanandoa kuangaliana viungo wakati wa tendo la ndoa inaweza ikapelekea kupata mtoto kipofu. Ala kulli hal, lakini kubwa ambalo nilitaka nilizungumze kwamba imethibiti mume wakati analima, wanandoa wakati wanafanya tendo la ndoa, kule kutokutizamana viungo husika vinazalisha nguvu kubwa kupita kiasi. Narudia tena, nguvu kubwa anayohitajia mwanaume ili aweze kulima vizuri katika shamba lake ambalo ni mke wake, nguvu kubwa ipo katika yeye kuto kuangalia sehemu ya mke wake. Na hapa nilipenda kuwauliza watizamaji na wafanye research na watafute katika hili wakae na wanaume ambao Mungu amewatahini kwa kuwanyima macho, wawaulize tu kwamba hebu bwana tu tuelezeni masala yako vipi. Tabani yanaulizwa katika mipaka yake ya kawaida. Experience inasema, uzoefu unaonyesha yule ambaye haangalii anakuwa na nguvu maradufu na maradufu, na ndo hapo utagundua kumbe, aha, udhaifu unaozungumzwa leo, huku kutokujiamini kulikopo leo, ni kwa sababu watu wanaangalia sehemu za wake zao. Ndo maana bwana mmoja kipofu, kuna mmoja anamtania, vipi bana, mbona umeoa wake wawili au watatu? Anacheka sana, anasema mmoja hawezi hata mara moja, hawezi, hawezi. Bwana huyo ni kipofu. Kwa hivyo kumbe kule kutokuona kumemuongezea nguvu maradufu na maradufu. Kwa hiyo niseme ya kwamba katika adabu za kulima, katika tendo la ndoa, kujamiiana, wanandoa wasitizamane sehemu husika. Lakini naamini kwamba mazoea yana tiba, ni kuamua kuondoa mazoea, na inawezekana wanandoa wasitizamane sehemu zao husika, Na maisha yakaendelea kama kawaida. Hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.